Hello. Yes, how are you good people? This is Mark. Yes, I'm from Kahawa Sukari. I work with Superior Homes. Yes. And basically, I'm here to Perfect Match looking for a woman. Like, yeah, manze nataka tu nitoke streets bana. So basically, I'm here and I'm looking forward to get a very beautiful woman, like a loving woman, a romantic woman. And so I hope I'll get one.
Hello guys, naitwa Habiba Wario and I come from within Nairobi. Na mi ni mwalimu but outside class mi hu act na hu model. Na leo nimekuja Perfect Match kutafuta match wangu na I hope to get a loving and a hardworking person.
Mi naitwa Grace. I'm a social worker by profession. Currently mi ni data collector na nimekuja huku kutafuta msee. Actually a mature man at the age of 32, 33 hapo. Hopefully nitapata msee.
I'm Fidelis. Nimetoka within Nairobi. Mi ni makeup artist, actress na model na natafuta mtu loving, hardworking na hiyo tu.
Naitwa Faith, natoka Ngong, nafanya kazi ya salonist. Nimekuja kutafuta jamaa mwenye ako stable na mwenye anaweza jikimu kimaisha. And I hope nitapata.
Sasa, hey, you look amazing manze.
Poa sana. Thank you.
Nakaa mrembo bana.
I thank you. I appreciate.
Kwani unatumia nini manze?
Ah, ah, ni kujiweka tu kutumia maji tu.
Really? Wow. This is Mark. Who are you?
I'm Habiba.
Mm-hmm.
Yeah, na mi ni mwalimu. Sijui kama unaweza kubali mwalimu.
Like mwalimu.
Eh, mi ni mwalimu. Eh, naweza kufunza sometimes kusahau kitu.
Okay.
Eh.
But that is so good. Like, yeah, it's amazing.
Thank you.
Mm-hmm. Welcome, by the way.
Thank you for the food. Oh my goodness.
Yeah.
Asante, nashukuru.
Chinoise. Yeah. So, I've already told you I'm Mark. Mm-hmm. Manze niko hapa. Like, I'm seriously looking for someone like, yeah, nataka tu mtu yangu.
Oh, unataka mtu inakaaje? Unajua naweza kuwa sija qualify so.
But no, naona tu ni kama ni wewe nataka ama ni aje.
Hapana, si ndivyo unataka ama unataka characteristics. Unafaa kusema unataka mtu anakaaje.
But of course, appearance kama hizo, vitu kama hizo kwanza, ndo tunaenda kwenda ndani tukijuanga vile kuna kuwa, unaona.
Eh. Oh.
But of course, appearance of course in the first time, naona ni kama ni tick manze.
So unaangalia appearance ama akili pia?
Inaka tu.
Unajua unaweza kuwa nimeweza lakini uko juu. Ah, niko chini. So unaangalianga tu appearance. Wewe kwa hivyo unaangalianga tu vile mtu anakaa. Uangalia akili.
I don't mean so. Like namaanisha, mimi tunaweza, sorry, tunaweza rarua hii chakula tukijuanga vile kuna kuwa.
Eh.
So like I mean, kwangu the first thing like appearance lazima tu dem akae ako sawa tu ameweza like yeah, unaona.
Hutaki watoto hivi hivi.
Eh, manze, haiwezi aje sasa, unaona. So lazima akae tu ako cute, manze tu amejibeba tu ako sawa, unaona.
Hayo ni poa.
Then after like amejibeba like amejibeba.
Amejibeba. Amejibeba ama amebeba.
So nikisema tu hivyo namaanisha like ni mdemu intelligent, mtu tu anakaa ako sawa.
Oh, sawa.
Una get. So maybe I hope you are here for the same intentions.
Mimi nimekuja kutafuta mtu na I hope nitapata. Unajua natafuta mtu always good looking, alafu pia lazima kuwe na pesa. Uko na pesa?
Do, like do, eh?
Eh, nataka do money. Yes, cash. Uko nayo?
Ah, oh, unaonaje mi nakaaje kwanza?
Uko na dhao dhao, uko na dola? Nataka mtu ako na dola.
Hmm?
Dola.
No, niambie wewe unaonaje mi nakaa msee kaa gani hivi?
Like sasa siwezi jua but vile naona kidogo unaweza lakini si sana. Hujafika dola, uko thao.
Sure.
Ah, uko thao, hujafika dola.
So unataka msee wa dola nini vitu kama hizo?
Nataka mtu ako na pesa. Si, okay, si umesema mimi nakaa fiti. Sasa si mimi naweza kuwa na kadola. Ama unaonaje?
Of course you look kinda, but anyway, say no more because hata mi najitambua.
Eh, si ndio? Aha.
Yeah.
Okay, ni sawa.
Unasikiaje hiyo food?
Niko poa na enjoy by the way. I was hungry.
Inakaa kama wewe.
Juu hata unakaa poa manze.
Asante, nashukuru. Mwenzi umekuwa kusema nakaa fit.
Of course, I can't fail to say that juu enyewe kama mali imeweza, si ndio?
Lazima i appreciate, si ndio?
Definitely lazima.
Good. Ah, napenda hiyo. Napenda energy.
Unafurahia?
Napenda energy kama hizo sasa.
Wow.
Aha.
So unatoka wapi?
Mimi I just reside here in Nairobi, but huwa nafunza huko side ya Isiolo. Yeah, si kwamba mimi ni mwalimu. So I nafunza huko, but huwa nakaa huko around kama siko shule because hustle kidogo kidogo hapa na pale.
Yes.
Si unajua life ni ngumu, economy iko juu. So yeah, huwezi depend kitu moja.
Definitely hiyo inakubaliwa, si ndio? Okay, nice. So mi nakaa Kahawa, sijui kama unajua huko.
Eh, najua Thika Road.
Kahawa Sukari ya.
Eh,
Mahali tu na unachukua taxi ama nakuchukua mdogo mdogo, unajibamba tu roho safi.
Okay. Sawa, na hii nyumba yako ni ya how much? Lazima nijue mahali naenda.
Nyumba, hapo kwa nyumba kidogo kidogo unatutishia, lakini tutajua tu.
Aha.
Hmm?
Hapana, fika bei. Ukifika bei manze, mali iko. Ukifika bei, ukifika bei.
For sure. Trust me, tukitoka hapa ni tunaenda na wewe.
Ukifika bei. Eh, wewe fika tu bei. Ni ngapi sasa? Uko unaishi nyumba how much? 40, 50, 60 ama?
Ngoja, ulisema 50?
I said 50 kapa.
Like 50, 50 shillings ama?
50, yeah. No, 50, 50K. Mimi nilikuwa siwezi nika I can't go beyond that.
Wait.
Siwezi enda chini hapo.
For sure.
So yeah, we sema tu.
Aja, hebu tukule kwanza ndio ni hey, wait a minute.
Tunaanzia 50 by the way. Hapana, mbona una change topic kuja kwa pesa? Ah ah, hebu anza kwanza. We sema hiyo nyumba ama haisemeki ama ni 25.
No. Kitu tunafanya tunaishia tu huko, wewe ucheki tu uone inakaaje.
Hapana, kwanza unafaa kuniambia mahali naenda.
Hmm?
Lazima uniambie ni wapi naenda.
Unajua nikianza kukuambia kitu kama
Nisiende place naenda kwa shinda nimeangaliwa na watu ati oh, sasa bafu iko nje nini. Hapana, mi nataka nyumba iko na kila kile. So nyumba yako ni how much kwanza?
Okay, trust me, to wherever I'll take you, lazima ikae tu ni mali safi. Unaona? And hiyo ni kitu nataka ikae kama surprise, unaona?
Ikae kuna nini sio?
So I can't like nikwambie kila kitu and you'll be like, ah, aje sasa, unaona? So let me keep that ikae kama surprise, unaona?
So ina range wapi? At least nijue.
Tuseme kitu kama 20 30 hivi.
Hapana, pandisha, pandisha, hapana 30. Itabidi ukinipata una upgrade.
Ah, 20 30. Ah, si definitely unajua saizi mi niko peke yangu sahii.
60 hivi, si ndio?
Why should I struggle that ati nichukue 50, 60, unaona?
Oh, sawa, okay.
But as soon as tunaenda na wewe, ah, trust me, lazima utafurahia.
Sawa. So, okay.
Yes?
Hujaniambia wewe ni mkabila gani? Mimi ni Mborana.
Hmm?
Hujaniambia wewe ni mkabila gani? Wewe ni tribe gani? Kenya iko na tribe 42 mingi. So wewe ni gani?
42.
Has 42 tribes. You didn't know? Okay. Okay, sawa. Wewe ni gani?
Thanks for that, manze, sikuwa najua hiyo.
Eh, saa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na mwalimu.
Eh, so unaona sasa mwalimu, ah, bas.
So, wewe ni tribe gani?
I guess you are going to teach me so many things.
Okay, sawa.
Like unaona, nanichanua bana. Hmm?
Sawa, wewe ni tribe gani basi? Mbona umekawia kusema wewe ni tribe gani? Au wewe ni Mluhya watu gani? So wewe ni tribe gani?
Wait.
Au wewe ni Kisii?
Sasa mambo inani ah, you got it.
Ah!
Mimi ni Mkisii manze.
Ah, ah.
Unaonaje? The best tribe by the way.
Hapana.
Unajuanga hiyo?
Hapana. Mimi sitaki kukula mandizi huko. Hapana.
So tutafanya aje?
Kisii is a no. Mimi sitaki.
It's a no for sure.
Yes.
A no manze, usikuwa ati wewe ni ule msee una dwell kwa tribe ati nini, unaona?
Alafu pia sura pia haijaweza sana. Uko na tu ndevu, unajua kuwa na ndevu haimaanishi uko fiti ama uweza. Hapana, sura hauna nywele. Alafu hapana umenyoa. Hapana, sura haijaweza. Dress code umejaribu, umejaribu. Dress code ni 5 over 10 lakini sura bado. Bado jaribu, jaribu.
Kidogo ah, manze.
Visit a barber shop alafu ufanye fanye kidogo.
Nifanyiwe kitu kidogo. Unajua sasa it's the first time, unaona? Na labda kuna ule mtu anaweza kuwa na
Mbona ukuli na wewe ndio umeorder? Hebu jaribu kukula.
unajua sasa food saizi nang'ang'ana kwanza nipate mtu kwanza, unajua chakula haiendi mahali, unaona? So maybe you might go. So lazima ning'ang'ane kwanza nione vile kunakuwa, si ndio?
Okay, so previous relationship yako ilikuwa aje?
Yes.
Like ex wako mlikosania nini? What happened? Blah blah blah. Ndio ukakuja mpaka ukajipata Perfect Match.
Ehe, wa mambo ya ex mtu yangu wa can we leave that for some time?
No, we finish it here.
Unataka tu sahi?
This is our date na tunamalizia hapa. I say mine, you say yours. So, okay.
Okay. Eh, manze ex wangu bana, kuna vile tuli terminate contract manze, ilikuwa it's a no.
Oh, ilikuwa contract.
Hmm?
So una dating for contract?
Okay, it wasn't a contract but ni vile tulikuwa tumedate but ilifika tu mahali we are like, ah no, Hii kitu ni kama iwezi.
Oh, so oh, mlishindikana.
Like you are never meant for each other, unaona? Tulipata kama ni katu vibe, unaona? So tukasema, ah, why should we force?
Oh.
Si ndio?
Eh, hakuna kuforce by the way.
Like si ni watu wakubwa, why should we ati tuna struggle?
Eh. Kitu tunaforce sasa hivi ni nini tu?
Najua forever is too long. Like sasa tukae na mtu mwenye
Ni pesa na kulala. Kitu tunaforce sasa ni pesa na kulala.
Muhimu sana.
So
So umesema wewe ulikuwa unataka mse anakaja
nilikwambia mtu kuna pesa. Hiyo ingine tutaleta.
pesa.
Hiyo ingine tutatafuta. Hiyo pesa tu.
So it's only money.
Ah, ni pesa. I'm here for, yeah, lazima ukuwe na pesa.
Okay.
By the way, what is your job? Haujaniambia.
Hey, sijakwambia hiyo, makosa ni yangu.
Sawa, sema sema.
So mi nafanya na real estate. Our company inaitwa Superior Homes. Sijui kama ushaisikia ama mahali hivi kitu kama hiyo.
Hapana, mimi ni mwalimu, sasa sijui hizo.
Hujaisikia?
Sijawahi sikia na sijafika place pa kununua hizo.
It's a huge company. It's a huge company here in Kenya. We are located at Kitengela. Yeah, that is where we work. Yeah. So mimi am a human resource manager. Tunang'ang'ana ng'ang'ana. And so someone working with real estate definitely ni mtu at least si ati yako mbaya sana, unaona?
Sasa hiyo real estate wewe unafagia huko ama wewe ni mtu wa ofisi?
Si already nimekwambia, hujasikia?
Unajua unaweza kuwa unawaka huko na bado unafagia fagia ama unapanguzanga nini?
Nimekwambia already you are not king.
Oh, wewe ni manager.
Of course.
Oh, wewe ndo na manage.
Like definitely.
Na huko kwa manager hukupata mademu wa huko wazuri wazuri?
Madem, bado unajua ikikuwa ni mambo na works, so we are on works, unajua.
Ni works. Oh, napenda energy kama hiyo. Mtu ni kujituma, ni kujituma.
Yes, we can't be tumbling with vitu zingine ati oh nini, unaona?
Jitumange by the way.
So when I mean that, namaanisha mimi ni manager, unaona? And our company inafanya na manyumba nini vitu kama hizo maplots, you get. So definitely mimi ni mse niko at least naweza sema nimejisort kidogo, niko sawa.
So what is your salary?
Hmm?
What is your salary?
Hey, hiyo bana tutaongea tu.
Ah, yani okay, inafika 200.
Hmm?
Inafika 200.
Hii inakaribia karibia hapa hapa inaweza kuwa ina shida.
Hapana, inakaribia ni nini gani, figure gani? Unafaa kusema like kama uko hata kama uko hapo 50 unafaa kusema ama 300, 400 hapo.
Okay, 200 ni kama inafika.
Ni kama inafika, itafika 2030, inakaa kama inafika 2030 ama 2045 ama una imagine kwa kichwa.
Not imaginations, but trust me. Hmm? Unajua ni vile we ni mwalimu na kidogo ni kama hizi mambo na HR nini ni kama uzitambui. But I think if you go and do maybe your own research and stuff, and more so me, someone working with a huge company like that, najua lazima utajua my range of salary na kwa ngapi. But it's something over 100, yeah.
100 bado you have to pull up aki.
Okay, but you know it comes with time.
Aki ni kama haitaweza.
It comes with time.
Hapana, 100 sasa 100 mimi ndo nitakula ama nitafanya shopping. Look at me. Mi ni mtu hapana, nimezoea mazoazoa. So, itakuwa ngumu.
Okay. Anyway, sawa.
Eh, so uko na side hustles?
Apart from that, mimi I don't, sina side hustle.
Sasa hiyo kazi kesho ikikufa, hapana, unafaa mwanaume anafaa kuwa na vitu ngapi? Eh, mwanaume hafai kuwa na nyumba moja. So wewe na hiyo kitu ikiporomoka.
Okay. Okay, we are not hoping for that to happen any soon. And of course, unajua tumefanya huko tu, we have savings and in case of anything happens, like tunaweza shift for a different option. Yeah, but trust me, everything is going to be well.
So kama hauko hiyo job,
Lazima kila kitu ikuwe sawa. So,
So kama huko hiyo job, uko una waste time tu mahali ama unakunywa pombe ama unafanya nini like yeah.
okay, like you never asked that, but okay, kama si yuko job, mi hufanya vitu kama traveling kidogo hapa na pale, kujibamba kidogo and stuff.
Oh, you travel for fun ama?
Yes. Of course, it's for fun.
Oh, very nice.
Yeah.
Okay. Sawa.
So anyway, I think from kuangalia tu hivi unakaa tu mpoa, like you are just good. Irrespective of the kusema ati pesa sijui nini.
Pesa ni lazima, pesa ni lazima na ni muhimu.
Pesa inakujaga, hatusaliwi na pesa, unaona, we just come with money, we get money, si ndio?
Eh, lakini ni muhimu.
So maybe I can say that you are just good, you are amazing, and of course I naweza ona maybe kama we can come for another date, haitakuwa baya.
Yeah, maybe for another one, lakini this one hapana, haijaweza juu hiyo ni sidhani kama unaniweza. I think yeah.
Okay, so tuseme kitu imeni disqualify ni nini?
Yeah, pesa.
Pesa.
Yeah, you need a lot of money.
Wow. Some other things were good.
Ah, yeah, hizo zingine zilikuwa They were just fine, lakini sura pia sijapenda sana.
They were just fine.
Yeah, I need beautiful kids, so haijaweza aki, but thank you for this food, thank you for everything.
Okay.
Ninashukuru and I hope tutakuwa na date ingine kama hii.
Yes. Uh-huh.
Na actually I will enjoy and thank you.
Okay, nice. It was nice meeting you.
Yeah.
I'm hoping to see you next time. Kama tume sura tumeipanguza kidogo, itakuwa imeweza mbaya mtu yangu, si ndio?
Umetengeneza, si ndio? Napenda hiyo energy sana. Napenda mwanaume akijituma, at least unasikiza, si ndio?
Kom. Ah, ndo hivyo sasa. Yeah.
Good one.
Thank you. Nice for coming. Hope to see you next time.
Thank you too. Hope to see you too.
Ah, you have a nice time.
You too.
Yeah. Hello.
Hello.
Sasa niko poa sana mami, uko poa?
Poa sana, uko aje? Niko poa.
Manze unakaa cute manze, amazing girl like yo.
Nimeshukuru.
Uko sambamba. Ah, for that manze, naomba tu hata unidungi hug juu design unakaa we. Ah, madem kama hao bana, hata ukipewa hug na manzi kama huyu, yo, nafurahia tu. Can you mind?
Kuna shida.
Uko sambamba? Ah, okay, let's do it yo. Wow, thank you. You look amazing.
Welcome. Thank you.
Haya. Yo, welcome manze. This is Mark. Who am I speaking to, or maybe tumekam date na yeye?
Hapo unaongea na Gracie. Mimi naitwa Gracie.
Gracie.
Yeah.
Wow, such a nice name yo.
Thank you.
Kwani kila kitu ni sambamba kwako manze? Kila kitu tu inaingia ndani. Anyway, nice to know you and welcome here.
Sure.
I'm here looking for lady. Like manze, natafuta mtu wangu, a beautiful woman like you of course. Sijui you are here with the same intentions ama ni aje?
What kind of a woman are you looking for?
Of course nitakwambia, but maybe to know kwanza, like are you having same intentions here, like kutafuta msee ama maybe you have a different mind?
Exactly. That's the same thing nimekuja kutafuta. A real man.
Okay, a real man.
Sure.
Ah, say no more. You know why? I'm here manze. Mi ni mreal mbaya sana ama nakazi, unaona nakazi manze.
Uko real?
Eh?
Uko fiti.
Niko sambamba.
Yeah.
Thank you. Meanwhile, welcome food manze. Tuji nice kidogo kidogo, tukijuana, si ndio?
Sure.
Ah, hiyo iko sawa sawa. Unasikiaje hiyo food?
Tamu. Iko sawa.
Hmm? Ni kama mimi tu. Hmm?
Okay.
Ama namna gani?
Iko sawa.
Iko sambamba. Okay, well. So Gracie, you are here looking for a man, right? And I'm here.
Not just a man, a mature man.
A mature man.
Sure.
So I should mention that.
Yeah.
So you are here looking for a mature man. Yeah? Okay, that's amazing. So I should like to know, like, the kind of man, like mature man you are talking about ni nani and stuff, yeah? Then nione kama itaweza ama ni aje.
Okay. Just to start with, tafuta like a mature man, somebody who is caring.
Yeah.
Maybe ukitoka kazini ama you are somehow umechoka, but like atakuhold tight, atakwambia, "Babe, it's going to be alright."
Yeah. Man.
Yeah.
Wow.
A loving man, a caring man. Chali mwenye atakuelewa. Atakupenda with all he has. Yeah.
Wow. And maybe the age of the man, how old should he be?
30, 33 hapo.
What?
30, 33.
And how old are you?
I'm 27.
27.
Sure.
Ah, no. You look young.
Why?
Ah, you are just kidding.
I'm 27.
For real, you are 27.
Sure.
Ah, mademu wa 27 bwana tunawajua. Wewe huwezi kuwa unatuambia maneno kama hiyo.
Niko 27.
You are 27.
Yeah. Real age.
Hapo kwa miaka kidogo ni kama inaleta stress. So what if you get someone who is younger than their expected age?
Younger in terms of younger kiasi gani?
Like, yeah, age. Maybe it's a difference of 5, 6 years. Taweza. So like 33 minus 6. Kitu 27 hapo 26.
Huyu ni mtoto.
Haiwezi?
Haiwezi.
For real? You can't even give it a trial?
I can't.
Really?
I can't.
Ah, no. Manze, wewe unachoma bana.
Siwezi.
For real.
For real siwezi.
But anyway, so me I'm 25 years. You are 27.
Sure.
So unaonaje?
Eh, hapa haiwezekani.
It's a no.
Is a no.
Ay, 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 ay. Na vile mi nachiaminia like naona tu kwanza vile umeingia hapa tu nimeona bas.
Sitaki nijifinye.
But trust me, I can be like the mature guy you are talking about, given a chance.
But unakaa mature.
Yeah, I really know myself.
Mm. Na uko 25? For sure.
Of course, 25, yeah.
Okay.
So given a chance maybe to date you or to make you my woman, I definitely think I'll utafurahia like you, I'll make you the woman you wanted to be.
Mm.
Yeah. So to me, I don't think that age inaweza kuwa difference sana, like ati inaweza kuwa issue in between us because in the first place manze wewe umekaa tu manze mpoa like amazing woman unakaa fiti unaona. So a difference of age I don't think inaweza kuwa reason as to why maybe unaweza sema no, huyu msee simudai unaona.
Unajua when it comes to age, lazima kuwe na mtu mwenye ako at least age mzuri. Mm.
Okay, but so to me, I've seen so many guys like dem ni mkubwa, boy ni mdogo, but manze maisha iko tu sambamba, unaona?
I have a question for you.
Okay, don't mind.
Mbona mpaka saizi bado uko single?
Mimi, wa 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 wa.
Mhm.
Madem bana huku nje tunakataliwa mbaya sana.
Ukatolewa kwa nini?
Eh?
Provide ama shida iko wapi?
Hatujui manze, ndo sasa tunataka kujua, tuko kwa ground. Tunataka tujue what is really happening. It's high time we should know what's happening. Yeah.
You personally unajua nini inafanyika?
Okay, but then si ati tu okay, we've been dating maybe. Okay, personally I've been dating, though ilikuja ika happen, so many things happened in between, so hiyo story ikaisha, unaona. So tuseme nimekuwa nikidate, yeah, but ilikuja ikafika time things never went as expected, unaona. So definitely lazima tunge terminate hiyo maneno yetu, unaona.
Mhm.
But it wasn't my fault, nor it was nobody's fault, unaona. So things happened maybe. I'm sure even you've dated before, right?
Sure.
Yeah. So maybe whatever that happened, inaweza kuwa kama hiyo ndo kitu ili happen kwangu, unaona.
Mhm.
So things happened, so we dated, things happened, but now ndio hawa sisi bado. Tuko single, tuko kwa field manze.
Tumejipata.
Tunasema wacha God acheze kama yeye, si ndio?
Tuko kwa market tena.
Definitely. So kama ime happen, you know we can't kill ourselves, si ndio?
Sure.
So kama ime happen, ime happen, si ndio?
Mhm.
So maybe to know the guy you wanted, like yeah, umesema mature, si ndio? And maybe any other things, maybe from the man you wanted, romantic and stuff. Did you say that?
I hate a lazy man.
Mm-hmm.
Mm.
Ah, I'm not.
Very lazy. Mi sipendi lazy man.
I'm not. Uh-huh.
Mm.
Okay.
Mm. Napenda mtu mwenye ako hardworking.
Mm-hmm.
Kama hii kazi imeisha, anaweza enda kwa kazi hii, anaweza kwenda kwa kazi hii, but mtu mwenye ako hardworking, ako focused.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Unaweza kuwa hardworking lakini uko focused.
Mm-hmm.
Yeah. So you have to be focused and hardworking.
Tukulange mama basi.
Nakula.
Usiniue bwana, unajua hizo qualities lazima mtu ashibe ndo asikiange hizo vitu mtu yangu.
Mhm.
But anyway, I get you whatever that you are saying. They are so good, like yo, as in a caring man, a hardworking man, those are crucial things in a relationship, si ndio? Like hata mimi siwezi chukua dem mwenye si hardworking, dem mwenye hajitumi, dem si beautiful, unaona? So kwangu mi nataka tu also a hardworking woman, mtu mwenye can give her something afanye, naweza mwachia my stuffs a handle, afanye vizuri, unaona?
Mhm.
Yeah. So I need a romantic woman, ule msee mwenye nikitoka job, ako zile za gosh, babe, you're back, I missed you, unaona? Vitu kama hizo, si ndio? I think to me they are just important, they are crucial, yeah.
Mm.
So maybe before tuende mbali tu, in as much as tumekuwa na hiyo difference ya age, mi manze yenyewe naona tu you are so good. And kama unaweza set hizo standards za mambo na age kidogo upunguze, I guess tunaweza rhyme manze. So I think I can convince you uachane na hiyo mambo ya age ati nini. Yeah, it can still work.
Professionally unafanya nini?
Mimi mi na work na real estate.
Mm. Mhm.
I'm a human resource manager.
Mhm.
We are based at Kitengela with Superior Homes. Kama we ni msee unafanyanga research nini nini, unaweza patana na hizo ma Superior Homes.
Mm.
So me, I am a human resource manager.
Mhm.
Yeah.
That's nice.
Yeah.
Okay, maybe to know, and also what do you engage in?
Currently, mi ni debt collector. As I said, mi ni msee wa kutafuta. I don't depend on one job.
Amazing.
Yeah. So professionally, mi ni social worker. And currently, na deal nakula, na deal na debt collector, na collect debts.
Kulangu.
Yeah.
Wewe ni mtu wa madeni.
Sure, mi ni mtu wa madeni.
Haikosi ni kama ushainipigia siku moja wewe. Hey. Tuseme so like debt collectors in maybe in which nini?
Uh-huh.
Specifically gani sasa?
Ziko different, ziko mingi.
So wewe yako ni gani?
Leading apps, hizi ma apps tu. Yeah.
Akina Tala, Branch, maybe?
Zote.
Hizo.
Mm-hmm.
Ah, wewe umenipigia mtu yangu. Wewe. But anyway.
So, where do you see yourself in 5 years to come?
Oh, in 5 years to come, I guess I'll be a very prominent person.
Mm-hmm.
Sitakuwa vile niko sahi.
Sure.
Okay, mi nakuanga na ambitions za kukuwa mtu kama politician hivi kwanza.
Uh-huh.
I really like hizo vitu, unaona?
Mm-hmm.
So maybe nitakuwa hata ka MCA hivi mahali, kitu kama hiyo.
Mm-hmm.
But then I've read so many strategies to make like in the next few years to come, sitakuwa venye niko sahi. Yeah.
Okay. Do you have any question for me?
About maybe to ask you, hiyo mambo unaonaje? So do you think like if we give this a trial, will it work?
We can try.
We can try.
Sure.
I like it. So that is why I said manze, I like the mature woman you are. Unaona? So from the beginning manze, hata vile nimekucheki, nimeona tu unakaa sawa. So kama umeamua tu we give it a trial, I think we will do that, right?
Definitely.
Yeah. So it's about kujaribu kuona, and of course, kama you are mature enough, you are romantic, the woman I want, what is going to be the problem between us? Si hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Definitely I'll be a submissive man, even though wanawake ndio wanakuwa submissive and stuff, but to me I think I'll always want to do as my woman wants, unaona? So yeah, I love to maintain you, to make you my dream woman.
No, really.
Yeah. So I think I'm so much humble, like yo, kama umekubali kureduce hizo mambo na age nini. So already kama ushakata hiyo ya kwanza, I'm sure everything is going to be well, si ndio?
You can give it a trial. Yeah.
Okay, amazing. You never told me where you reside.
Okay. Feather Estate.
Huh?
Feather Estate.
Oh, kwenda Embakasi hivyo.
Yeah. Mm-hmm. Kwenda Embakasi.
So tukitoka hapa ni kwenda kwetu ama tunaenda wapi? Juu kama Na nini tena?
Ita depend. Ita depend with the conclusion.
Conclusion.
Yeah.
So si already maybe nimekupea ka hint naweza kuchagua. So in case I choose you, tunaenda na wewe, si ndio?
Kabisa.
Ah, Mungu naye ni nani?
Direct.
Eh? Mungu ni nani?
Direct.
So manze, Gray, you said you are
Hmm?
hey, Agnes. Did you say that? Or Grace?
Gracie.
Yes, unasikia GG na inaleta confusion.
Mm.
But so Grace, I'm so much humble. Thank you so much for coming to this date. I'm looking forward to make you my favorite human, if you don't mind, right?
Thank you too.
Huh?
Pleasure meeting you and knowing you.
Yes.
Yeah, tutaonana.
Oh gosh, so I can't wait to have a second date with you. And maybe so many dates to come with you.
No worries.
Ah, thank you so much.
Welcome.
Have a nice time.
You too.
Hey, sasa, hey, unakaa poa man.
Poa sana. Asante.
Manze unakaa smart, yo.
Thank you.
Naitwa Mark. Naitwa nani?
Fidelis.
Fidelis. Wow. Nice to know you.
Nice to know you too.
And also nice to meet you.
Same here.
Same, same there.
Yeah.
Ina smile manze inakaa supu. Eh?
Thank you.
Ama hiyo ndio your weakness. Huh? Ah, is my assumption correct ama na guess tu vitu zangu?
Same maybe.
Maybe.
Mm-hmm.
Wow. Welcome on.
Thank you.
Jinwise.
Asante.
Yeah. Okay. Manze, I'm super humble for you coming here.
I'm here looking for a good looking woman, of course, like you.
Mm-hmm.
You know you are looking a good looking woman.
Yeah, thank you.
You know that.
Yeah.
Eh? Kuna msee amekwambia hivyo ama mi ndo bazenga tu mwenye nimesema?
Yeah, a lot.
Umeambiwa hivyo?
Mm-hmm.
Ah, mm-mm. Hawakukwambia vile nimekwambia. Tunaweza endelea kukula mami. Okay, so manze vile nimekwambia, I'm basically here looking for a very beautiful woman, of course like you.
Mm-hmm.
A very hardworking woman. Or rather, before I go deeper to details, I also want to know, are you here with same intentions?
Mm-hmm. Yeah.
Mhm.
I'm here with the same intentions as you.
Like you are looking for someone?
Yeah.
Huh. Uko single kweli?
Yeah, kwani sikai kuwa single?
Ah, bana mali safi kama nyinyi mnatuchanganya. Single bana aje. What happened, by the way?
Sikai kuwa single?
What happened?
I'm very single.
For real?
Waliniacha, walinikataa.
Ay, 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 ay. Eh? Art is hard, si ndio?
Yeah.
But haina mambo. So kama wangalikuwa waja kukataa tungepatana, si ndio?
Maybe.
So at least vile ulikataliwa tupatane, ha? Ama ikai sawa?
Iko sawa pia.
Iko sawa?
Mhm.
Wow. So maybe to say now that we have same intentions, mi natafuta tu manzi mpoa, manzi tu muhumble, dem tu hana complications, yeah?
Mhm. Mhm. Mhm.
Like someone tuna vibe tuna yeye, someone naweza enjoy kukaa tu na yeye, unaona?
Mhm.
Aya, manze hata nikitembea I'm like, yo, my woman, manze cheki mtu yangu, unaona? Kitu kama hiyo, unaona aje? Si iko sambamba?
Si vibaya.
Mhm.
Mm.
So like yeah, nikipata tu mtu kama huyo, I think I'll be okay.
Ah. Na ukikosa?
Okay, I'll try still, nitajaribu maybe hadi ile time nitasema okay, I tried, I gave it my best, ni ile tu haikuweza, si ndio?
Mm. Mhm.
So a very good looking woman, mtu tu honest and stuff, hizo ni vitu basic juu ukikuwa in a relationship lazima tu unajua lazima ukae honest and nini, unaona?
Mhm. Mhm.
So I think the basic things ni hizo, akuwe beautiful juu wenyewe mimi mambo na siwezi kuwa ugly na demu akuwe ugly manze, inaweza kweli?
Mhm. Sawa ni ugly.
Hmm? Kinda sijui sasa, sijui vile unaweza ni rate. Hmm? Unaniekea marks ngapi? Una scale of 1 to 10?
Ah, ushasema ni ugly, sawa ni ugly basi.
Yeah, so lazima nitafute mtu at least, eh?
Mm.
Hata mtu akiona manzi wangu anasema anyway, hata kama yeye ako vile anataka, ah, at least ako na mali, si ndio?
Mhm.
Eh, so anyway, apart from all that, lazima tu akae dem anajituma kidogo, angalau tusikuje kusumbuka kwa keja nini, unaona?
Mhm. Mm.
Lazima tu at least anajituma hapa na pale kidogo, at least we make the ends meet, si ndio? So I think specifically kila msee anataka ule msee life so good, si ndio?
Mm.
And maybe if you want life to be good, then definitely lazima mkae nyinyi wote mnajituma and maybe mnafanya one two hivi, nyinyi wote ndo maisha inasonga, si ndio?
Mm. Eh, iko sawa.
And by the way, how old are you?
I'm 23.
2, 3.
Yeah.
Which year were you born? Hmm?
Don't ask me that.
As ndio, unajua unakaa eh, sure.
Nakaa young. Mi si young. Yeah.
Ndio nikakuuliza which year were you born, unajua kama sikuwa nataka uniambie straight ndio nione kama ni ukweli ama ni aje.
Kwani you can't calculate? Go on.
But anyway, that was for by the way. Si ati I am nobody.
Mm-hmm. How old are you?
I'm 25.
Okay.
Unaona aje?
Iko sawa.
Iko sambamba? Okay, mi nimeongea sana, sijui like maybe will you want to know anything about me?
First of all, the kind of guy I want.
Mhm. Mhm.
Light skin.
Mhm.
Ako na nywele and cute.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Acha ni kunywe hii kwanza ndio tu.
Kunywa.
Tukuwe na nguvu bwana ya kucomprehend hizo.
Mm-hmm.
Mhm.
Eh,
You said cute, si ndio?
cute.
Eh, akuwe na nywele and again what?
Eh, kinda light skin. Si lazima kuwe light.
Aha. Mhm.
Eh, kinda.
Only that.
Hardworking.
Mhm.
Eh, working class.
Mhm.
Na mtu loving.
Mhm.
Mm.
Maybe to ask, in as much as hatujaenda mbali, Let me.
Mm. How I?
Unanirate aje?
From 0 to 10.
Okay, maybe yeah. In a scale of 1 to 10.
3.
3. Wow, hey. Really?
Yeah.
Wow. Sawa tu, haina mambo. It's okay. Maybe wacha tuendelee kujuana. Tunaweza pata tumesongesha tu hiyo scale kidogo, si ndio?
Yeah.
Yes. So ati wewe unafanya nini?
Makeup artist, model and actress.
Hujapiga makeup wewe?
Si lazima nipige.
Si lazima at least una advertise maybe your stuff and nini.
Ukienda kwa page yangu utapata kazi yangu.
Huh?
Yeah.
Okay. So meanwhile, si tunaweza rarua hiyo food na wewe? Yeah?
Hii yangu. Aya, jibambe.
Okay, thank you. So maybe if I can ask you, unataka mwanaume mwenye unaweza taka amdate, unataka kwe age bracket yake ni gani?
Age 25 to 27.
25 to 27.
Yeah.
I'm glad na lie tu hapo, si ndio? So at least hiyo nimepita. Ama ni aje? Wow. So umesema wewe uko 23, a difference of 2. Si hiyo iko sawa? Okay. So maybe to ask, when are you intending to get married?
Not soon.
Not any soon.
Mm-mm.
How long from now?
5 years.
5 years. 20, at 28 years. Hey, manze, si utakuwa umekuwa mbaya.
Mm?
Utakuwa umekaa mbaya. 25 years. Saizi unajua uko at your earliest.
Nani alikudanganya?
Trust me. It's not about lying or what.
Mm.
Hiyo ni ukweli tu, obviously.
No, it's about venye unajieka.
In as much as. Hata kama uchipige maintenance ya aje, lazima kidogo lazima kaharibike.
Ah, ah, haiwezi.
But anyway, haina mambo. So if it's like 20, 28, si mbaya bado. So me, I'm intending to marry as soon as I get a woman. So I thought vile tunapatana ni kuoana straight.
Oh. Ah, ah, no.
So haiwezi.
Haiwezi.
Sure.
Mm.
What? That's so unfortunate.
Yeah. Mm.
So maybe tuseme in me umelike kitu gani?
Boldness.
What? Boldness? Boldness.
Courage.
Vile mi hujibeba.
Mm.
That's what you mean. Only that, maybe?
Yeah. Mm.
Vitu zingine ni turn off.
Eh.
Kama?
Nywele. Mm. Dressing, sipendi suti. Na zingine nyingi tu.
Asi umention tu manze ndio ni angalau niende kubadilisha.
Accent. Yeah.
Najua mimi ni Mkisii manze.
Mm. The accent.
Sasa, Sasa hiyo ndio tricky, but anyway, haina mambo, si ndio?
Mm.
So what else? Maybe you hakuna kitu ingine?
Nothing. Mm-mm.
So tunaweza sema umepata perfect match wako ama ni aje?
Bado.
Bado still, so haiwezi.
Mm-hmm. Haiwezi. Yeah.
But anyway, see, it's not bad.
Yeah.
I think I'm humbled to have met you.
I'm humbled too.
At least tumeshare one two things, tumejuana, tunaweza patana hapo nje, tunaweza kudunga ka job huko nje, si ndio?
Mm-hmm. Hey.
Maybe ingine tutajua, si ndio?
Eh, utajua baadaye.
Yes. Otherwise, I'm so much humbled. Thanks for your time. It was nice meeting you.
Mm. It was nice meeting you too.
Yeah. Okay, bye bye.
Bye.
Hey, Sasa, how are you, baby girl?
Poa. I'm good.
You're good?
Yeah.
I'm also good.
That's fine.
Yeah, naitwa Mark. Unaitwa nani?
Mi naitwa Faith.
Naitwa Fei.
Mm.
Wow, such a nice name.
Thanks.
Hey, lakini Fei mko wengi bana, hadi mtu anaweza shangaa Fei, Fei ni nani?
Kwani umewahi kuwa na Faith mwingine?
Like it's a common name. Nasikia watu wengi wanaitwa Fei, Fei, but it's good.
It's a common. Okay.
Si ati nimesema iko mbaya. Eh?
Ni sawa.
Iko sambamba?
Mm.
Okay, nice manze. I'm humbled to see you here.
Thank you.
Yeah, karibu sana.
Mm.
Tujibambe. I hope you wanna enjoy our date together, right?
Yeah, okay.
Yeah. Welcome kabisa mama, furahia hapo.
Mm.
Niki as I get to know you.
Okay.
So mi naitwa Mark, vile nimekwambia.
Mm.
Natoka side za Kahawa Sukari.
Mm.
Yes. Sijui kama unajua huko.
Kahawa Sukari iko side gani?
Hmm?
Iko side gani?
Just along Thika Road before ufike Thika. In fact around Kenyatta University hapo, around hapo hivyo.
Mm. Oh, ni sawa.
Yes, unajua KU?
Eh, najua KU.
Hapo sasa, just along that.
Oh, okay.
Yeah?
Sawa.
Wewe unatoka wapi mama?
Mi natoka Ngong, hapo Ngong Town.
Unatoka Ngong?
Mm.
Wow, sijaifika huko.
Hujaifika?
Utanichukua
Nitakuchukua siku moja.
siku moja.
Mm.
Si saizi tukitoka hapa tuende na wewe.
Italingana.
Why na nini?
Si venye itakuwa
So tukiamua tunaenda tu, hakuna maneno.
itakuwa tu sawa.
Okay.
Mm.
That's so good, Faith.
Mm.
So anyway, mi niko hapa manze. Nimekuja hapa kutafuta msee. Like nimekuja kutafuta my dream woman.
Mm.
Manzi mwenye tutakaa na yeye forever.
Yeah.
So sijui kama wewe uko na same intentions here.
Sa unatafuta dem mwenye anakaa aje as in?
Okay, nitakwambia dem mwenye nataka, but I really want you to answer me kwanza, like wewe umekuja hapa kufanya nini?
Mm. Kutafuta mtu naweza kaa naye, yaani mtu mwenye ako serious.
Mhm. Mm.
Mm.
Haya sawa. Meanwhile, usiache hiyo chakula manze, hiyo chakula ni yako.
Sasa
Unakula, ukitaka ingine bado utapewa. Ama ni aje?
ni si sana.
Unapenda food? Aya, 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 aya. Mi unajua napenda food, utawezana? Hmm? Utawezana?
Itawezana tu.
Hmm?
Mm.
Kupika pika hivi uko sawa?
Niko sawa hapo.
Okay.
Mm.
Wow. So, kama you are here with same intentions, I think now tunaweza endelea because tunaweza pata mtu mwingine labda amekuja kufanya mambo yake, si ndio?
Mm. Eh.
So mi niko hapa natafuta manzi by the way.
Mm. Mm.
A very good looking woman, a very decent woman, and of course lazima akuwe beautiful.
Mm. Mm.
Then dem tu humble mwenye hatuwezi enda kusumbuana kwa nyumba, as in si dem ako na drama nini, una get like tu drama.
Sasa drama kaa gani?
Unajua kuna wale madem hata ukifanya kitu hawezi elewa, unaona, ako zile za why did you do that, unaona.
Mm. Sinategemea na wewe pia venye una nini, una react.
But then mi sitaki ule mtu mwenye hata nikifanya kitu ati maybe ana shout to me what, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Lazima tu tukae, maybe kama ni something has happened tunaongea, you get, just in a humble way, unaona.
Mm. Yeah. Mm.
So maybe that's the kind of woman I'm looking here.
Yeah.
Yeah, perfect match, unajua perfect. So I guess I'm going to get that perfect woman, si ndio?
Mm.
So pia dem tu akue ule manzi mwenye anajituma kidogo, si ati ni msee anakaa tu kwa nyumba hana form, eh?
Mm.
Ama labda ukimpea kakazi yako zile haezi fanya hii, unaona.
Mm.
Yeah, mahali tumefika like lazima angalau nyinyi nyote mnachangamka, si ndio?
Mnasaidiana. Mm.
So at least things work.
Sasa wewe unafanya nini kimaisha?
Mimi hii mi ni hustler bana.
Mm. Wewe ni hustler.
Eh?
Unafanya job kaa gani wewe?
Utawezana na hustlers?
Eh, ukiamua inakuwa tu sawa.
Hmm? Hata mtu mwenye anasukuma mkokoteni utawezana naye?
Si bora umempenda.
Hauna shida.
Ah, hakuna shida.
So wewe una zile qualities ati oh, lazima akuwe ni msee anafanya job sijui nini.
Mm-mm.
You don't have such qualities.
Yeah, hakuna.
Uh-huh.
Bora mko sawa, mnaishi na amani na mnapendana.
Mm-hmm. Mm-hmm. That's what is very crucial.
Mm.
Hey, manze nasikia ni kaa nafurahishwa venye unaongea. It's ina sound too awesome.
Ah, thank you.
Yeah.
Mm.
So, okay, mi nafanya na real estate.
Mm.
Nafanya na kampuni inaitwa Superior Homes.
Mm.
Sijui kama unajua mambo na real estate kidogo.
Sijui, siko nini sure.
Okay.
Mm.
But anyway, so hiyo ni kampuni yenye ina deal na kuuza manyumba, mashamba and stuff.
Mm.
Sawa.
Okay.
So mi am a human resource manager there.
Mm.
Hapo ndio tuna hustle kidogo kidogo. Angalau tuone venye maisha inatuchukua.
Okay.
Yes.
Mm.
So mami, wewe unafanya nini?
Nakuanga tu salonist. Nafanya hizi kazi za saluni.
Okay.
Mm.
Kusonga ni kusonga ama ni kufanya nini?
Eh, kusonga.
Ndo hiyo.
Mm.
Oh, wow.
Mm.
Like unafanyia hapo Ngong ama?
Eh, nafanya tu hapo town.
Okay.
Mm.
Na unakaa peke yako?
Ah, ah, nakaa na sis.
Mm. Eh, si I thought ni wewe tuende na wewe bwana. Najua mi sina mahali pa kukaa.
Huna mahali pa kukaa?
Wa, nahangaika hii town.
Kwani bado una stay na maparo?
Eh?
Mm.
Mi bwana nakaa kwa rafiki yangu.
Ai, hiyo sitakuwa noma.
Hautawezana?
Mm-mm.
Si tunaenda tu kwa beshte yangu tunakaa tu hapo manze.
Ai, hapo sioni kama naweza kuwa free.
Meanwhile tuki?
Hapo siwezi kuwa free.
Okay, si tunakaa huko kama some little time hivi ndo tukijipanga.
Wa?
Itaweza?
Hapo sioni kama inaweza.
It's a no.
No.
Wow. But anyway, that was a joke. Nilikuwa na kid.
Mm.
Mi nakaa tu hapo Sukari. Of course nakaa kwangu.
Mm. Mm.
Yes.
Ni poa.
So, how old are you?
I'm 24.
24.
Mm.
Ai, mi niko 20.
Uko?
20.
Guy.
Eh, for real, kwani nakaa kukaa na miaka ngapi?
Hebu kuwa serious. For real? Unakaa 26 huko kuendelea.
26.
Mm.
Ai, we unaniseesha manze mapema aje? Eh, mi ni mtoto manze.
Guy.
Anyway, I'm 25.
Mm. 25.
Yes.
Si mbaya.
Iko sawa?
Iko sawa.
25, 24 hivi.
Hapo iko sawa.
Iko sambamba. Wewe unatoka pande gani ya Kenya?
Natoka Homa Bay.
Unatoka Homa Bay? Waso tunatoka same place.
Kwani wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Oyugis.
Mm. Oyugis. Oh, najua place kama.
Eh?
Najua.
Wow, anyway.
Mm.
Wewe unaenda church?
Na naenda church.
Siku gani una worship?
Mimi ni as in
As in when did you worship?
Saturday.
Sato.
Mm.
Wewe ni msee wa Sato.
Mm.
Unaweza niimbia kidogo?
Hapana wewe.
Eh?
Aish, hapana.
Juu pia mi ni wa Sato. Mi naweza kuimbia?
Ay, unaweza.
Nikuimbie? Wewe umekataa, mi unataka nikuimbie.
Mm.
Acha mchezo bwana. Hmm?
Aish.
It's tit for that. Kama hutaki kuniimbia,
Wa? Mm.
umesema chakula ni kama ni mbaya.
Ah, si mbaya, iko sawa.
Hmm?
Iko sawa.
Iko maridadi.
Mm.
Okay. What's your favorite meal?
Mm. Tuseme beans chapati.
Hmm? Maragwe.
Mm.
Tukikula maragwe tutakaa kwa hiyo nyumba kweli? Hmm? Hmm?
Mm.
Iko sawa?
Iko sawa.
Mi nikule maragwe ukule maragwe.
Mm.
Sawa tu, haina maneno. Kama umesema mimi ni nani?
Haya, iko sawa.
Siko sawa? Okay.
Mm.
So maybe what will you like to know about me?
Yaani as in kwenu mko watu wangapi?
Kwetu.
Mm.
Kwetu ni mbogi manze. Tunaweza pea msee akuwe MCA.
Hebu hebu kuwa serious wewe.
Tukienda kuvote. Ah, sisi wote. For real.
Mm, hapana.
Babangu ako na three women.
Mm.
Three women I mean.
Mm.
Na hao wote wako na watoto wengi sana.
Ai.
Nasikia kwetu ni mbogi.
Ai.
Hmm?
Sasa ni mtoto wangapi yaani?
Mimi unaona nakaa last born, first born.
Mm. Huwezi kuwa last born.
Siezi?
Ah.
For sure.
Ah, wewe si last born.
Why? Hmm?
Ukai mtoto mdogo sana vile.
Ai, hiyo haiwezi kuwa reason as to why.
Mm. Mm.
Like, naweza kuwa ni last born though nilizaliwa hapo kitambo kidogo maybe.
Wa?
Hmm? So nakaa first born maybe?
Unakaa kitu second born hapo.
Hmm.
Mm.
Kwa kuguess nayo naona uko sawa.
Ah, niko sawa.
Hey, tunaweza enda kucheza na wewe nini? Rotary.
Mm.
Hmm? Mm. Mi ni second born.
Mm.
Na family of six. We are six by the way.
Six. Okay.
Tuko mademu watatu na maboy watatu. Yeah, so mi ni second born.
Oh, ni sawa. Mm.
What else maybe?
Ni hiyo tu.
Hmm?
Hiyo tu.
Hiyo iko sawa.
Iko tu sawa.
So maybe you are looking for a man, si ndio?
Yeah.
Na vile nakaa, how do you think? Tunaweza match?
Naona kaa tunaweza match.
Hmm?
Naona kaa inaweza match sana.
Kwa 1 to 10 unaweza nipea marks ngapi?
Mm. Kitu 8 hapo.
8.
Mm.
Mbili ni kitu gani imetoa?
Mm. Sasa nikwambie aje sasa?
Hmm?
Nikwambie aje sasa kweli?
Mm. Ama maybe hiyo ni ya tukijuana juana ndo utajua kama naweza fika 10 ama nini, si ndio?
Mm. Eh, nitajua.
Okay.
Mm.
So tuseme kama we umepata your perfect match, right?
Yeah.
Hmm? Mm-hmm. That's so much amazing.
Mm.
I think I'm so humble.
Yeah.
Nimefurahia. Si hata wewe unaona nimefurahia. Hmm?
Yeah.
Hata wewe unaona, unajua ukifika hapo ulikuwa umeboeka boeka kidogo but I can see umefurahia. Si ndio?
Eh.
So maybe Wacha tuone vile kutakuwa.
Mm.
Then kama itaweza, why not, si ndio?
Yeah.
We can give it a try, right?
Yeah.
Yes. So I'm so much humbled, Faye.
Yeah.
Thanks for coming.
Thank you.
Tumejuana, tumeonana, and maybe kama Mungu atakubali, we can even get to maybe to oane, si ndio?
Mm. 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 Know each other. Yeah.
Huh?
Yeah, thank you.
Yes. So I think even my aim here, hata mimi I was looking for someone. Kwa umbali naona ni kama Mungu ananionekania.
Anakuonekania. As in?
So si ni kama naona napatapata mtu.
Mm.
So sijui vile kutakuwa. Wacha tuone vile kutakuwa, si ndio?
Oh, ni sawa.
Yes. So thank you for coming.
Welcome.
It was nice meeting you.
Yeah.
I hope to see you next time and maybe kuendelea hivyo, si ndio?
Ni sawa.
Thank you. Have a nice time. Okay, guys, it's your guy here, Mark. I'm glad I'm from a date with the four girls, and I'm so much happy that my date has been good. Like, yo, hao madem tu wamekuwa sawa, nimefurahia. So maybe tukianza na the first date, nilikuwa na Habiba. The girl was just good. Like manze, huyo dem tu alikuwa sawa, she was cute. But sasa ni like tuseme tu hakumeet my qualification of the girl that I wanted. Like okay, mi nataka tu mtu at least tunatoshana body shape and stuff. So yeye alikuwa tu mslim kidogo, but all the other qualities, they were just cool. So kwake maybe she'll try somewhere else, maybe all next time.
Date yangu na Mark imekuwa poa, lakini haja meet standards zangu na I'm not disappointed. Enyewe ni mguy mpoa, ni mtu decent, ni humble, lakini alikuwa mpole sana na mi sipendi watu wapole, napenda mtu anaweza ni command, aniambie fanya hivi na hivi. Sasa huyo ni mpole sana na sikumpenda pia juu ya hiyo na yeah.
That was Grace. The girl was so good. Alikuwa tu humble. She was cool, man. Like someone is very understanding. She's beautiful. Yeah, she's not that bad.
Okay, mi date yangu na Mark haikuwa mbaya as such. Alikuwa mtu humble na alinipenda venye alikuwa decent. That's all I can say about him. Ni mtu mpoa.
That is Fidels. Alikuwa sawa. But sasa alikuwa na, I think, one problem, like ni mdogo, unaona? She's young. Si ule msee mwenye maybe we can start a relationship with or what. Ni ule tu msee maybe bado ako trying ages, ile kidogo kidogo anajaribu. So I think if I choose her, tunaweza enda maybe kusumbuana kidogo. But she's cool. Yeah.
My date was fine. I didn't like the guy. He was not my type. Eh, hakuwa sawa. Hatukuendana.
That is Faye. She was good, like good, yeah. Very humble, si msee anaongea sana, hana story mingi. She's good. But sasa shida mi ni msee huongea sana and tukipatana na ule mtu mwenye ako tu ametuliza, hana story mingi manze, kuna vile kidogo haitakuwa sawa. So kwake it's still a no.
Nilikuja kutafuta jamaa mwenye ako serious lakini sijapata kama ni match.
Grace was my perfect match and we are going to give it a trial. Kama itakuwa tu sawa, I think tutasonga. Thank you so much for the perfect match and for the opportunity. So kuamka kwangu kukuja huku, I think ilikuwa meaningful sana. So I'm so much happy and I'm hoping for the people wenye wako out there looking for partners and whichever, you just give your trial here at Perfect Match and I'm sure you might get your partner. Thank you so much, guys. I'm very much humbled.